Niseme wazi kabisa kwamba sura tunayoipata hapa ni kwamba fedha nyingi za serikali zinapotea, na kwa maana hiyo tukiendelea na utaratibu huu hatuwezi kuijenga nchi. Tutachukua hatua. Kwa ufupi niseme hivyo, tutachukua hatua kali dhidi ya wote waliohusika na mambo haya ili swala hili lisijirudie tena.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo mara tu baada ya kukabidhiwa ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2019-2020 katika ukumbi wa Ikulu jijini Zanzibar, hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini moja kubwa ambalo limenipa sonono ni pale ambapo wafanyakazi wa serikali wanafikia kiwango cha kumzuia mkaguzi mkuu kutekeleza wajibu wake. Hili hatuwezi kuruhusu liendelee. Huku ni kuvunja katiba, huku ni kuvunja sheria, huku ni kutowajibika. Na sisi ambao tunasimamia hizo wizara hatuchukui hatua. Sasa kwenye hili nataka niseme mkaguzi mkuu akaendelee pale aliposimamishwa kuanzia kesho. Wahusika wote watoe ushirikiano wa mia kwa mia. Nisisikie tena kwamba fulani kazuia ukaguzi. Walokuwa hawapo, mtu yuko likizo au mtu yuko ameshastaafu, kwenye hili arudi atoe maelezo kwa mkaguzi mkuu.
Amesema kuwa lazima ripoti hiyo ikafanyiwe kazi ili ripoti ya mwakani isije kujitokeza mambo kama hayo.
Ripoti ya mwakani tukija hapa kuipokea, Mwenyezi Mungu akituweka hai, kusiwe na kasoro hizi, na zikiwepo maana yake tunashindwa kutekeleza wajibu wetu. Sasa mimi nitakuwa wa kwanza kutokubali kuonekana kwamba nashindwa kutekeleza wajibu wangu.